Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha Hija Kishomberwa cha Mtakatifu Yohani Maria Muzeyi, mojawapo wa mashahidi wa Uganda, Jimbo Katoliki la Bukoba. Leo ni tarehe 25 Machi 2020. Ni sherehe ya kupashwa habari Bikira Maria ya kuzaliwa Bwana. Wazo letu la leo, unapokuwa na swali itakuwaje, mwachie Mungu. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyosema. Kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana ni maadhimisho ya ndio ya Bikira Maria na Yesu. Katika historia ya maisha ya binadamu kuna orodha ndefu ya watu waliosema ndio. Isaya alipoitwa na Bwana alisema kuwa ana midomo michafu. Mungu alitakasa midomo yake na Isaya alisema ndio. Na Yeremia alisema ndio, umenishawishi, nimeshawishika. Mwishowe ilikuja ndio ya Bikira Maria. Kwa ndio hii si kwamba Mungu anatazama binadamu wanavyotembea, bali anatembea nao. Anakuwa miongoni mwa binadamu, anakuwa Mungu mtu. Kusema kweli, ndio ya Maria inafungua mlango wa ndio ya Yesu. Ndugu msikilizaji, mpishi katika kituo cha mikutano cha Kikristo aliposifiwa na Dr. Ari Ironside kwa biskuti aliyotengeneza nyumbani alisema, fikiria tu vitu vinavyotumika katika kutengeneza biskuti. Unga wenyewe ukiuonja hauna ladha nzuri, pia amira na hata mafuta ya kupikia wala na viambato vingine havina ladha nzuri. Hata hivyo, ninapovichanganya pamoja na kuviweka katika oveni, vinatoka vikiwa sawa sawa kabisa. Maisha kwa kiasi kikubwa hayana ladha, hata ni mabaya, lakini Mungu yupo tayari kuunganisha pamoja viambato vya maisha kwa namna ambayo matokeo yake ni sherehe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unapokuwa na swali itakuwaje, mwachie Mungu. Maswali ya namna gani, itakuwaje, jinsi gani, kwa vipi, yatawezekanaje, mwachie Mungu. Maria mama wa Yesu aliambiwa na malaika Gabrieli hivi, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume. Maria aliuliza, litakuwaje neno hili, maana simjui mme? Baadaye Bikira Maria alimwachia Mungu. Hatujui mambo yatakavyokuwa katika maisha yetu. Yatakuwaje, tumwachie Mungu. Hatujui yote kutoka A mpaka Z. Hatuna picha kubwa ya maisha yetu, hatuna ukweli wote. Bikira Maria akujua yatakayofuata, akujua kuwa wakati wa kujifungua milango itafungwa, atakosa nafasi kwenye nyumba ya wageni. Akujua kuwa baada ya kujifungua atakimbilia Misri. Akujua kuwa miaka 33 baadaye yule atakayemzaa atauawa msalabani kama mnyang'anyi, wakati ni mkombozi. Hata kama jibu aliridhishi, mwache Mungu aitwe Mungu. Unapokuwa na swali itakuwaje, mwachie Mungu. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji. Ni mambo gani unayafanya vizuri sana? Ni mambo gani unayoweza kumwachia Mungu? Masimulizi juu ya biskuti yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, tusaidie tujitahidi kufanya tuwezalo, tusiyoweza tukuachie wewe. Tusaidie kujibu swali letu la litakuwaje. E Bikira Maria, ndio yako ilimleta Yesu duniani. Tunaomba utuombee, ndio zetu zilete upendo wa Yesu na amani ya Yesu duniani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapokuwa na swali itakuwaje, mwachie Mungu. Unaweza kujipatia vitabu vyangu vifuatavyo: Matatizo si tatizo ni daraja, andika jina lako vizuri, Mafanikio yoyote yana sababu, lisilowezekana inawezekana, katika maduka ya vitabu Ujirani Mwema Bukoba, duka la vitabu Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Daughters of St. Paul Bookshop Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulipo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.